Hiyo. Mtazamaji, Rais William Ruto anashutumiwa kwa kutumia idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kueneza hofu na kuwahangaisha wabunge wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Na kama anavyotuarifu Moige William, mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo baada ya kufika mbele ya DCI alimkosoa Rais Ruto akimtaka ajikite katika kutimiza ahadi zake kwa wananchi badala ya kutumia vitisho kwa watu wanaotoa maoni tofauti na ya serikali.
Mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo ni mbunge wa tatu miongoni mwa wabunge wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kupokea mwaliko wa kufika mbele ya idara ya upelelezi wa jinai DCI. Mwaliko huo ukidaiwa kufuata mkondo sawa na ule wa seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa na aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi ambao waliitwa ila hawakurekodi taarifa yoyote.
Mimi sina shida ya kuitwa hapa DCI, lakini ni vizuri pia DCI itumike kwa njia ambayo inafaa. Wasitumike kisiasa na wasitumike kwa sababu niliandamana na naibu wa rais, ndio kwa maana wanataka kuniita hapa.
Ngogoyo akidai kuwa alipokea mwaliko huo kupitia njia ya mtandao wa WhatsApp akiombwa kufika mbele ya maafisa upelelezi ambao wanaripotiwa kuamini kuwa ana taarifa ambazo zingesaidia katika uchunguzi unaoendelea kuhusu madai ya utumizi mbaya wa mtandao.
Na kama nia ni kutuweka uoga tusiweze kufuata naibu wa rais, mimi nawaambia poleni sana, mimi nimeshaweka msimamo wangu na yale mambo ambayo serikali inafanya kama kudunga ng'ombe ya watu kwa lazima, mimi nimesema hiyo haitawezekana.
And we want to tell the president that he promised that he will not use police, DCI, or any other organs to harass citizens of this country.
Ngogoyo pamoja na seneta wa Kajiado Kanar Seki wanamtaka Rais Ruto kuwa na uvumilivu wa kisiasa na kujikita katika kufanya kazi kwa ajili ya wananchi.
So the freedom of speech in this country needs to be brought back to this country. So I think the government should find another way of doing things, but not just to harass their members to come to register, or even to waste their time here, and there is nothing.
We will keep giving our opinions on the contrary on issues that we believe this country has to look into. And we are doing this without fear or favor, for the welfare of society.
Kuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu, hata kama hupendi, hakuna haja kusema wako na mapepo, kwa sababu hakuna haja.
Jumapili, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikosoa uongozi wa Rais William Ruto akimtuhumu kwa kupuuza maoni tofauti na uongozi wake. Moige William, TV47.